UWT mkoa, hichi kikao sisi ni cha mikakati ya kujua jinsi gani jumuiya yetu iendelee baada ya uchaguzi. Tumeitana leo hapa ili kuweza kupeana mawili matatu, tujue mwaka tunauanzaje tukielekea mwakani kwa ajili ya uchaguzi. Tujipange vyema kuhakikisha ada zinalipwa, tujipange vyema kwa maana kuingiza wanachama, lakini si hivyo tu, kupata viongozi bora wa ngazi za matawi pamoja na kata zenyewe. Lakini tukushukuru umeweza kuhudhuria kwenye kikao chetu hiki, imekuwa ni surprise kubwa. Tukushukuru sana na tuseme karibu, tunakupenda. Hii ndio Kinondoni.
Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2022. Ni uchaguzi ambao unaweza kusema uchaguzi tuliofanya mwaka jana ni uchaguzi mdogo sana. Uchaguzi ambao uko mbele ni uchaguzi mkubwa mno. Unahitaji hekima za hali ya juu. Tuone nani ni nani tunampeleka pale. Kwa sababu tukimpata mwenyekiti wa CCM wa tawi yuko regerege, tegemea 2024 tutapata wenye viti wa mitaa nyoronyoro tu. Tukimpata mwenyekiti wa CCM wa kata asiyejitambua, tegemea hawezi kumpata diwani akamsimamia na akashinda.
Kweli kabisa, kweli
Uongo kweli? Kwa hiyo uchaguzi wetu foundation.
kweli,
Uchaguzi wetu ni ujenzi imara kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Lakini usizungumzie chama, chama kiwezi kusimama kama si jumuiya za chama. Haiwezekani. Tafuteni wamama ambao watasimama kutafsiri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hao ndio tunaowataka kwa nafasi zote. Hebu tupate viongozi wazuri. Mimi kwenu sina mashaka, sina mashaka kabisa. Na nitarudisha majina kwenu. Nitarudisha. Unapozungumzia uhai wa jumuiya ni wanachama pamoja na ulipaji ada.
sawa sawa,
Lakini kinachoumiza kidogo, tuko tumebana kwenye kipengele tu kimoja, watu kuingia kwenye kujiunga na UWT. Lakini akishajiunga 2019, 2020 yote alipi ada.
kweli.
Aliyojiunga 17, 18, 19, 20 halipi ada. Umenielewa? Anachojivuna yeye ni kuwa na lile ganda, mimi ni mwanachama wa UWT. Hapana, wanachama ni pamoja na kulipa nini? Nendeni mkafanye vikao basi. Waiteni wanawake. Kwa sababu ni fahari kujiita mwanamke wa UWT, mwanamke wa sisi ambaye kimsingi ndio amebeba heshima ya nchi.
Kweli. Naam.
Lakini nenda kalipia basi ada. Kwani ada shilingi ngapi? 1200. Na hiyo 1200 300 inabaki kwao, 100 na 240 inabaki kwenye nini? Kwenye kata, 240 inabaki kwenye wilaya. Mkoani kwangu mnatoa shilingi 180, taifa shilingi 240. Nani ataifanya UWT isimame kama si wanawake ambao kimsingi ni wazembe?
Safi kabisa.